Nafahamu kuwa mpango unaoendelea sasa utakamilika mwishoni mwa mwaka huu. Na CPF tunayozungumzia ni ushirikiano wa kiufundi kati ya Tanzania na shirika la kimataifa la nguvu za atomiki duniani. Na mpango huu kwa ufupi unaainisha vipaumbele vya maendeleo katika sekta ndogo ya teknolojia ya nyuklia. Na sisi kama wanachama wa shirika hili la Atomic duniani tunawajibika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia. Si hivyo tu, kwa kuwa wanachama pia tunapata fursa ya kufaidi au kunufaika na rasilimali zinazotolewa na shirika hili la kimataifa la nguvu za atomic. Sasa ni matarajio yangu kuwa mtakapokuwa mnajadili hii CPF mpya, mtazingatia kwa kiasi kikubwa vipaumbele vilivyopo kwenye mipango ya maendeleo ya nchi. Na hapa naomba nirejee mipango mikubwa mitatu. Kwa kwanza ni Dira ya Taifa ya Maendeleo 2020-2025, maarufu kama Vision 2025. Mpango mwingine muhimu ambao natarajia tuutumie sana wakati tunajadili CPF ya mwaka 23-27 ni mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano ambao ni wa 2021 22 na 2025 26. Mpango wa tatu ambao nao ni muhimu sana ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 ukienda sura ya 4 inaainisha waziwazi umuhimu wa kuendeleza matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na teknolojia ya nyuklia ni sehemu katika hiyo package. Kwa hiyo kazi hii mnayoifanya pia inachangia kwenye kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-20. Ndugu wadau, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikishiriki kwenye programu za miradi ya shirika hili la maendeleo, shirika la Atomic duniani, na katika kushiriki kwake kama nchi tumenufaika katika maeneo mbalimbali kama ambavyo mkurugenzi mkuu ameainisha. Maeneo hayo ni yataje tu kwa ufupi, mengi ni ya kisekta. Kwa mfano, nitaje tu kwa uchache kwenye sekta ya mifugo. Kwenye sekta ya mifugo kama nchi tumenufaika kwa namna mbalimbali. Ya kwanza ni kwenye artificial insemination. Hii ni kuzalisha ng'ombe na wanyama wengine kwa kutumia chupa, wanasema uzalishaji wa chupa. Teknolojia ya nyuklia imetumika sana kwenye kuzalisha mbegu bora kwa ajili ya uzalishaji huo, na lengo ni kupata mazao ambayo mwisho wa siku yanaongeza thamani kwa maana ya ubora na viwango. Na katika hilo kituo chetu cha NAIC kilichoko Arusha, the National Artificial Insemination Center, kimetumia sana teknolojia hii, si kwa kuzalisha tu mbegu, pia teknolojia hii inaweza kutumika mbali zaidi, Hata kujua mnyama aliyepandishwa ameshika mimba au la. Teknolojia ya nyuklia inaweza kutumika. Inafanyikaje? Hiyo tunaweza kujadiliana baadaye. Vile vile kupitia CPF iliyopita, Tanzania imeweza kufaidi kwa upande wa Zanzibar kupitia support ya shirika ile la kimataifa la Atomic kujenga au kusimika mtambo wa kuzalisha liquid nitrogen kule Zanzibar. Liquid nitrogen ni mwambata muhimu sana unapozungumzia artificial insemination, kwa sababu mbegu hizi zinatakiwa kutunzwa katika mazingira ambayo yataziwezesha kuishi kwa muda mrefu. Kumbuka tunazungumzia chembe-chembe hai. Kwa hiyo liquid nitrogen inatumika kwa kiasi kikubwa, na wenzetu hawa wa IAA wametusaidia kusimika mtambo wa kuzalisha liquid nitrogen kule Zanzibar. Lingine katika hii sekta ya mifugo, wote mtakumbuka kwamba mbung'o kule Zanzibar ni historia, na waliweza kutoweka kutokana na matumizi ya hii teknolojia ya nyuklia. Na ilifanyikaje? Kwa kutumia teknolojia hii waliweza kuhasi madume ya mbung'o. Walifanyaje kuhasi? Mkurugenzi mkuu nadhani anaweza akatoa hiyo story baadaye kwa ufasaha zaidi. Kwa upande wa sekta ya kilimo, wote ni mashahidi kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa kwa kuzalisha aina mbalimbali za mbegu, mbegu za mahindi, mpunga, mtama na kadhalika. Mbegu hizi zimeweza kuzalishwa kwa kutumia teknolojia ya nyuklia. Na mfano mzuri ni mbegu mpya ya mpunga ambayo ilizalishwa kule Zanzibar kupitia taasisi ya utafiti Zanzibar, kwa kifupi inajulikana kama ZARI. Na hii, mkurugenzi mkuu, nadhani ni vizuri tukasema na wajumbe wakasikia, kama nchi tuliweza kupata tuzo ya mtafiti bora katika eneo hili la kilimo cha mpunga. Na mtafiti huyu bora alitoka Zanzibar. Sikumbuki vizuri jina lake, lakini itoshe tu kusema tuliweza kupeperusha bendera vizuri na tukatoka kidedea kwa kupata tuzo ya kimataifa kwa utafiti katika eneo la mpunga kwa wenzetu wa kule Zanzibar. Na kupitia utafiti huo tumeweza kuzalisha mbegu mpya ya mpunga, na aina hii inaitwa Super BC kule Zanzibar, na inatumika katika uzalishaji. Kwa bara inaitwa Tasiri. Zote hizi zimekuwa na manufaa mbalimbali. La kwanza ni uzalishaji wake ni wa kiwango cha juu. Pili, mbegu hizi zinastahimili sana magonjwa, na gonjwa mojawapo ambalo ni maarufu na ni sumbufu kwenye kilimo hiki cha mpunga ni ugonjwa unaitwa yellow mottle virus. Ameweza kudhibitiwa kwa kutumia teknolojia ya nyuklia. Kwa hiyo nimetaja haya machache ili mjue kwamba teknolojia ya nyuklia inatumika na manufaa yake ni makubwa, na tumeweza kuona katika sekta hii ya kilimo.